Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Ili kuhakikisha vijana wanaosoma vyuoni wanakuwa na uelewa wa kazi katika maeneo ya ajira ama kujiajiri, hususan wanapomaliza masomo yao, uongozi wa chuo cha uhasibu Arusha umeendelea na utaratibu wake wa kuwa na siku maalum iitwayo Careers Day yenye lengo la kuwasaidia vijana katika chuo hicho kupata ujuzi wa kuyabadilisha mawazo yao kuwa fedha. Hapa huwakutanisha waajiri na watu waliofanikiwa kujiajiri pamoja na wanachuo wenye mawazo mbalimbali ili kuwapa uelewa na mambo yanayohitajika kuyafanya wanapokuwa chuoni na wanapomaliza ili kuzifikia ndoto zao.
But if you meet 10 employees, 3 of them, they will be dressing not according to their position in work. So we've discovered the problem is lack of proper dressing skills and time. And we feel
Profesa Epafra Mramba yeye ni makamu mkuu wa chuo hicho, na leo katika siku ya Careers Day mwaka 2024 anaeleza madhumuni ya uwepo wa siku hiyo na namna ambavyo wanafunzi wanaweza kuitumia kunufaika nayo.
It gives me a great pleasure to welcome you all to our Institute of Accountants Arusha Career Day, today, 16th May 2024. I thank you for coming in large numbers to participate in this annual event. The event's main aim is to equip IA students with the necessary information to help them make informed career choices in their life. We let you students understand the career opportunities available in the labor market and how you can plan your academic journey to achieve your individual career goals. In this event, you will have the opportunity to meet future sponsors, reputable and well-established companies, representatives, and some of the most influential individuals in our community. Meeting them, you will be inspired to work hard and commit to your pursuit of your future goals. Today is a unique opportunity to form partnerships between potential employers and employees. Entering work life after studies is a two-way process, and I'll tell you how and why. As students, you need to make yourself attractive to employers. But employers have to make an equal effort to attract best students. Students today ask their potential employers, what can you offer? How can I fulfill my potential within your company? Can you live up to my dream? Ladies and gentlemen, the theme of our Careers Day is Pioneering Paths for Career Growth. As I mentioned above, the event will provide you with an opportunity to network and interact with our academic departments, career advisors, and employers who will give you first-hand information on what you need to know when choosing a career and how your education and talents can fit in different careers in your life. I wish you all the best as you interact with us and learn from us during this day. Nonetheless, the very important thing is that you have to take challenges and think about how you can make yourself more valuable. You have to have more control over your careers than you realize. Sure, sometimes it does not work out, but you keep trying. Ladies and gentlemen, allow me now to take this opportunity to thank Professor Elimanisa Sodeka, the IA Rector, for the support he has continued to accord this event.
Anakaa hapa anamaliza chuo, shughuli kama hizi hawashiriki, network inakuwa very poor. Kuna mtu anamaliza chuo anakosa hata mtu wa kuweka kama referee wakati anamaliza chuo, kwa sababu tu ya kufocus kwenye darasani. Sasa event kama hii umepewa nafasi ya kumarket your skills. Kwa hiyo ndio maana hasa imetuweka hapo kwamba mpewe nafasi, nilitegemea kwamba wanafunzi walikuwa wameshajaa wengi kule, Kuonesha vile ambavyo wamejifunza, kwa sababu kunakuwa na waajiri. Kwa hiyo jamani, event hii ni ya kwenu wanafunzi, onesheni yale ambayo mmejifunza, jaribuni kujenga network. Ni sehemu ya kujenga network na waajiri wenu ambao wako mahali hapa mbele yenu, ili hata unapotoka hapa unamaliza, wengine wanataka kumaliza mwaka wa tatu, una mahali hata pa kwenda kuzungumza kwa jamani, mimi ndio naitwa fulani ambaye siku ile kwenye Career Day nilipresent kitu fulani, nasema ah, ni wewe. Sasa kuna mwingine anamaliza hapa, anaenda nyumbani, anakaa tu chini kitakapo, hata mtu wa reference mtu hana. Wanafunzi amaliza wanatoka hapo, jamani, dini naomba referee wangu. Naambia he, huko darasani walimu ambao wanakufundisha hakuna hata mmoja ambaye anakujua. Sasa mimi hata siwajui walimu. 3 years, 6 years. Lazima mpende kujichanganya kwenye event kama hizi wanafunzi, ni kwa ajili yenu.
Katika chuo chetu cha uhasibu kila mwaka, ambapo katika event hii ya Careers Day ni tukio ambalo kwa mara nyingi linatukutanisha wanafunzi wa chuo cha uhasibu, wale ambao tunakuwa tuna vipaji au tuna mawazo ambapo tunaenda kuyabadilisha hayo mawazo kuyapeleka katika uhalisia kiutendaji kazi, hususan katika upande wa ujasiriamali. Ndugu mgeni rasmi, Careers Day ina mambo mengi ambayo yanakuwa yanafanyika, hususan kwa kutusaidia sisi vijana kuweza kuweka ubunifu wao katika taaluma walizonazo na ubunifu ule ambao kila mtu anakuwa nao kwa ajili ya kufanikisha malengo ya kimaisha. Lakini tunatumia jukwaa hili kwa kuwapa mwangaza na mwongozo pamoja na motisha kwa ajili ya kujifunza na kuweza kufikia ndoto zao katika maono walionayo. Lakini pia nipende tu kushukuru kwamba serikali ya wanafunzi pamoja na taasisi yetu ya chuo cha uhasibu Arusha kushirikiana na Business Startup Center, kwa kweli wanapambana, wanajitahidi kwa umoja kwa ajili ya kuweza kufanikisha tukio hili la Careers Day ambapo linafanyika kila mwaka. Nipende kutoa shukrani za dhati kwa management, hususan ofisi ya PRO. Kwa kweli isingekuwa rahisi kufuata protocol ambazo ziko hapa mbele. Kwa hiyo pasingekuwa wao, pengine sisi tusingefanikisha hili. Kwa hiyo nipende kushukuru ofisi ya PRO, lakini pia nishukuru uongozi wa chuo kupitia campus manager pia kwa namna ambavyo tulikuwa tukiwasiliana naye na kitushauri kwa mambo ya kufanya. Lakini pia shukrani za dhati ziende kwa watu wa Business Startup ambapo wao wametusaidia kuwatengeneza hawa washiriki ambao wanashiriki katika Careers Day kwa mwaka mzima, ambapo mpaka tunakuja kufanya presentation hii. Wito wetu kwa wanafunzi wote, hii event inafanyika kila mwaka, na katika event hii haibagui kwa mwanafunzi yoyote ambaye ni mjasiriamali, lakini pia ana wazo ambalo anakuwa anataka kulitekeleza katika mfumo wa kibiashara, wanaweza wakafika katika ofisi za Business Startup na wakapata mwongozo mzuri kwa ajili ya kuweza kutengeneza mazingira na kuwa moderate kwa ajili ya kuweza kufanya careers zao. Kwa hiyo jukwaa hili linatengeneza watu ambao wako ndani, lakini pia ambao wako nje kwa ajili ya kuweza kujiendeleza kiuchumi na kimaendeleo. Lakini zaidi ni kwamba wako wanafunzi ambao walishiriki Careers Day mwaka jana, lakini still wako hapa na wamekuja tena kushiriki. Baadaye wakisimama nao watatoa testimony yao kwa namna ambavyo wanasimama na namna ambavyo wanakuwa wanaendelea kupitia jukwaa hili la Careers Day kushirikiana na Business Startup. Kwa hiyo ni mawazo lakini yanaenda kuwekwa kwenye vitendo na yanapelekea kuwa na mafanikio.
Naitwa Lembris Lesion Israel, manager wa NMB Ngarenaro branch. Niko hapa kumwakilisha manager wa kanda ya kaskazini. Tupo IAA kushiriki NMB Career Day. NMB kama NMB inayo imekuja na platform ya kuweza kusaidia vijana ambao wengi wanakosa practical ya uzoefu wa kazi. Kwa hiyo NMB ikaja na masuluhisho mbalimbali ambayo yataweza kuwainua vijana ambao wapo mashuleni hawana uzoefu wote na kazi, Sisi tunawajengea uzoefu wa kazi na kuwapa management training program na attachment ambazo zitaweza kuwajengea uwezo wa wao na kuwa part ya wafanyakazi wa NMB na kuhakikisha kwamba yale malengo yao pia yanatimia. Pia NMB tumekuja na sandbox tool. Hii ni tool ambayo tunawajengea vijana ambao hawa wana idea lakini hawana mahali pa kuweza kujaribisha idea zao. Kwa hiyo NMB tumefungua fursa ya sandbox tool ambapo vijana ambapo wana biashara ambazo zinaanza kwa maana ya eza ni kampuni ambayo wanataka kuanzisha lakini hawana database, hawana mahali pa kutesti, hawana solution. Kupitia NMB pamoja na staff wetu ambao ni IT developers, tutaweza kuchukua zile idea zao na kuzitesti katika solution za kwetu na kuweza kuwajengea miundombinu ya kiteknolojia na kuhakikisha biashara zao zinaenda kukua. Wa NMB tunafungua fursa kwa vijana kwa kupitia masuluhisho mbalimbali na vile vile tunatoa attachment. Hii attachment ya NMB ni wao wanafunzi ambao wamemaliza vyuo vikuu lakini hawana mahali pa kupata uzoefu wa maarifa ya kikazi. Basi NMB kupitia attachment program tunawaattach na tunawatrain na mwisho wa siku wanakuwa ni watu wazuri na wataweza kwenda kuendesha biashara zao na waweza vile vile wakaajiriwa kwenye taasisi za kwetu na pia vile vile wataajiriwa kwenye taasisi zingine.
Naitwa Luna Jumanne Maulidi, ni mwanzilishi wa Destination Startup Company. Nini maana Destination Company? Destination Company hii ni company ambayo inatoa mentorship kwa wanafunzi wanaosoma kozi ya utalii na pia wale ambao wanahitaji kupata elimu juu ya vivutio tulivyonavyo Tanzania. Tunaweza kuandaa artificial destination ambazo zinaweza kumrahisishia mwanafunzi kuweza kujifunza kwa bei nafuu kabisa. Kuachana na hiyo, tunatoa mentorship ya guide, tunatoa mentorship ya tour operator, na hii ni moja kati ya product zetu inayoonyesha uhalisia wa kazi tunayoifanya.
Okay, leo kwenye Career Day mlikuwa mna kitu gani na imewanufaishaje au imeongezaje thamani kwenu?
Ya, cha kwanza kwenye Career Days nimeweza kupata idea nyingi za watu, maana kuna watu wanafanya kazi tofauti tofauti na pia kuna watu wanafanya kazi kama mimi. Mimi natoa mentorship, lakini kuna watu ambao wanafanya kazi ya tour guides, yani wenyewe wanaandaa package wanawauzia watu. Kwa wale wakiwa wanauzia watu wanahitaji mtu ambaye atakuwa ni tour guide, na mtu ambaye anatakiwa ni tour guide, mtu anatakiwa ni professional. Kwa hiyo mimi nazalisha professional kwa kuweza kutumia artificial destination. Natengeneza artificial destination kwa sababu gani? Kuna mbuga ambazo ni ngumu kuingia, ni gharama. Kwa mfano Ngorongoro, mimi kutoka hapa kwenda Ngorongoro kuingia ni shilingi 6,000, lakini kupanda lile gari hadi linifikishe mule ndani Ngorongoro ndiyo gharama. Hivyo basi tunaamua kuandaa artificially mwanafunzi aweze kujifunza na kuwa professional.
Kwa majina anaitwa Yunus Salim Saidi. Hii ni timu ya ufundi ambayo imekaa hapa mbele yenu, na hili ni grupu. Tupo na kijana wetu anaitwa William, huyu ni fundi umeme. Tupo na mainjinia wengine hawa, tupo pamoja na sisi. Sisi katika leo katika Career Day tumedesign aina ya uwanja huu ambao uwanja huu ni uwanja wa mpira wenye floor mbili ambao umekamilika ndani kabisa, upo kila kitu, fiti za nje zimekaa fresh, ila bado mamalizio tu ya moja kwa moja. Yenyewe. Hii ni design. Sisi ni madesigner wa mambo mbalimbali, tuna design mambo kama haya, pia tuna design aina za nyumba, miundo ya nyumba kwa upande wa nje, pia tunachora ramani tofauti tofauti katika nyumba zetu. Pia kuna engineer wa umeme ambaye amedesign umeme unaotumia sumaku.
Kwa majina naitwa William John William, mimi ni mwanafunzi wa chuo cha uhasibu Arusha. Chuo kinatusaidia katika mambo mbalimbali, hasa kama hivi wamesema elimu ya Tanzania inataka kubezi sana sana sasa hivi katika masuala mazima ya kujiajiri. Chuo kinatusaidia katika kuendeleza talenti zetu na vitu ambavyo tumevisomea huko zamani. Kama hivi tunapata faida tunapokutana na wawekezaji, tunakutana na watu mbalimbali, tunaonekana na pia wanatupa sapoti katika kufanya mambo makubwa zaidi.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.